Ya bwana, trending ya wiki hii ni kuhusu Hamisa Mobetto.
Mm.
Habari ya mjini ni kwamba pamoja na dili anazopiga, pamoja na starehe bata la kufa mtu ambao analifanya na maisha expensive, inasadikika kwamba nyumbani hali mbaya, yani hana lolote, yani ile ni maisha tu ya mitandaoni.
Hali tete. Nakumbuka kwamba huyu dada bwana sasa hivi amekuwa ni namba 1 trending kwa Tanzania. Kuanzia mtandao wake wa Instagram ana followers 11.9 million. Ambaye anaonekana kabisa yeye ndo anaongoza kwa wadada. Alikuwa ni mwanamitindo, akaja kwenye kuigiza, kwenye kuimba. Ana nyimbo zake pale, akatoa ile singeli yake, ilienda viral. Lakini pia anasifika kwa kutoka na masuperstar. Ni dada pekee ambaye ana watoto wake wote amezaa na masuperstar. Kwa hiyo kuhusu swala la kulea watoto yeye hapati shida. Na hivi sasa anapata madili mengi mengi sana kiasi cha kwamba
Yani kuanzia mwaka jana, kuja kupiga hesabu kuanzia mwaka jana, ukiangalia posti zake mpaka sasa hivi ana posti za aina tatu tu Instagram, huko ni mitandao ya kijamii. Ataposti akiwa na familia yake, ataposti akiwa na biashara, au ataposti akiwa na nguo kali ambayo anatangazia pia biashara. Kwa hiyo posti zake ni za aina tatu. Biashara kubwa, yani hii brand ambassador ni kampuni kubwa kubwa mpaka ndogo ndogo, yani anakusanya.
Zote zote achagui.
Anakusanya. Tutajua.
Anafanya kazi na makampuni ya betting, electronics, mitandao mikubwa kama Tigo, hivi sasa ni Yas, wamehama naye. Kuna Azania, makampuni ya nguo,
Vinywaji, umeona, lakini pia nywele na urembo na
cosmetics mbalimbali.
yani huwezi ukamaliza. Hamisa Mobetto kafanya vitu vingi sana. Sasa kwa kikawaida ni kwamba haijawahi kutokea, mimi sijawahi kumuona star wa kike Bongo anafanya vitu kama hivi,
Ni vitu vingi na bado watu wanaendelea kumtumia.
vitu vingi sana.
Maana anawish madili yataongezeka mwaka huu, yatazidi kuwa mengi. Kama yalikuwa 10 basi yanakuwa plus.
Yeah. Sasa pamoja na haya bana, watu
Wame doubt kusema kwamba anaonekana na madili mengi, na kama tunavyojua mtu akiwa hivyo na madili mengi, na maana utajiri wake utakuwa umezidi hawa watu wengine ambao hawajiposti au wanapata madili basi ni madogo madogo, au kazi zao zinakuwa chini chini, ni tofauti na yeye.
wamedoubt,
Yeye ni mtu mkubwa na anaposti madili kibao. Kwa hiyo watu wakawa wanasema utajiri wake, wanamdoubt kwamba anawezekana anapata madili hivyo makubwa lakini hajaendelea hivyo, na wakasema hela zake inawezekana anatumia vibaya, zina
zinaishia kula bata. Lakini kiukweli mimi niungane na watu ambao wanamtetea Hamisa Mobetto. Ukweli ni kwamba Hamisa Mobetto kama alivyosema mwanzo, ana wazazi wa watoto wake Majizo Diamond.
Majizo pale. Japo huyu wa mwisho haijasemekana maana Diamond alishamkataa.
Kwa hiyo tunachoona ni kwamba anapokea zile gharama za malezi kutoka pande zote mbili. Hizo zinamfanya yeye angeweza tu hata kukaa nyumbani na bado angekuwa na pesa.
Yeah.
Lakini kutengeneza pesa zake mwenyewe, je, ndio lengo lake kubwa, yani kwamba atengeneze pesa mwenyewe, awe na magari na manyumba. Unajua wanasema maendeleo ya mtu ni jinsi mtu anavyoona mwenyewe. Ukienda kwa ndugu zetu wa Zaramu bwana, yeye akiwa hata kama analala chini, akiwa anafanya sherehe, kamtoa mtoto, kakutana ndugu zake wanafanya starehe na nini, yani hata kama analala chini, kwake ni maendeleo, kujenga undugu ile.
Utakuta mtu ana kanyumba ka udongo, lakini hiyo pati yake anayoifanya hapo kukiwa na sherehe mpaka unashangaa jamani, hii hela si angetumia labda kufanya kitu fulani, lakini hiyo yeye sio shida zake.
Yeah. Yaani kuwa na undugu, udugu wenyewe anaita kujaza, kuweza kujaza uwanja wa ndugu zake ni maendeleo. Kwa hiyo kwa Hamisa naona angeweza kupitia kwa Wema Sepetu, angeangalia, kwa sababu sister ilifikia hatua mpaka nyumba alikosa. Unajua kwa kiwango chake angeweza kuwa na utajiri mkubwa, alikuwa mpaka gari hana, na alikuwa Miss Tanzania.
Alikosa.
Ukiacha hivyo alikuwa na yaani dili nyingi kiasi kwamba angeweza, yeah,
Dili nyingi ndio zilikuwa zinapitia kwake. Ina maana Hamisa amekuja kupiku ya.
brand ya Wema. So kwa kuangalia ni kwamba Hamisa inaonekana kweli anafanya starehe za kutosha, maisha yake ni expensive, dili ambazo anapiga inawezekana ikawa anaingiza hata milioni labda 900, 100, unajua kwa mwezi, mimi sikatai, lakini zinaishia kwenye matumizi. Hakuna kiwanja ambacho Hamisa hajawahi kukanyaga Tanzania. Lakini ukiacha hivyo, Mimi kinachonishtua bwana, mpaka tunasema hivyo kwamba bata ndio inawezekana likawa linamaliza hela zake. Ukiangalia tu pale kwenye bio yake ya Instagram, kaweka address ya sehemu ambayo anaishi. Yaani kaweka address pale 4412 Ish Dr. Simi Valley, California. Kaweka na namba ya mtaa na nyumba kabisa, kwamba huyu kajifanya yeye ni Marekani,
Mtu wa nje kama Zari anavyoishi South Africa.
South Africa. Kwa hiyo yeye inaonekana trip za kwenda Marekani, na tunaziona trip za kwenda Marekani ni kawaida.
Anaenda sana.
Anapenda huku Bongo ni anazugazuga. Ukipiga expenses za, yaani tuseme gharama ya matumizi ya hizi bata zake, kusafiri safiri na nini, inamla kiwango kile kile. Labda atuambie kama ana vitu vingine, na mimi nataka approve watu wrong kwamba atuonyeshe sasa utajiri wake, tuone kwamba ana nyumba, yaani ashindane hata na Nandy kidogo.
Na Nandy yeye anajiachia, anaonyesha magari yake, anaonyesha mjengo wake, anaonyesha mwanae, yani yuko free kwa fansi wake kwamba wamjue.
Yaani utajiri bwana huwa unaonekana. Yaani haupogi kwenye maneno. Yaani mtu tajiri unaambiwa bwana wewe ni tajiri. Hata tunakuogopa hata kama hatujaona kitu chako, utasikia bwana Alikiba bwana, noma usimguse. Lakini kwa Hamisa Mobeto
Hamisa imeishia tu kuonekana mtandaoni kwamba anaposti vitu vingi, anapata dili nyingi, lakini haonyeshi maisha yake ya uhalisia nje ya vitu anavyovifanya. Hana nyumba, gari alionyesha ile range yake, lakini haitoshi.
Hata tuna doubt bado, tuna doubt hata hiyo range sio.
Inawezekana kakodi.
Kwa hiyo jamani, kama tunamsema vibaya huyu dada, kama tunamsema vibaya mtushushue hapa, tuwekeni picha, tunataka ushahidi. Weka comment hapo, weka picha zake za mali zake, kama kweli unaamini ana vitu hivyo. Watu wapo proud na vitu vyao bwana. Hawezi akawa mdada alafu asiposti vitu hivyo bwana.
Mtu
Ya, mpaka siku nyingine hapa hapa tukutane.